Karibu na haujambo ndugu mtazamaji wangu katika taarifa zetu za leo. Hii ni M'BEMBE TV na taarifa hizi ni taarifa za wiki za mitandaoni. Mimi ni Barwan Mbaroko. Naam, kama tulivyoweka kiashirio, msichana mmoja anayekadiriwa kuwa mwenye umri wa miaka 11 ameripotiwa kutaka kujinyonga baada ya kukosa nguo za sherehe ya Krismasi huko Baraka, Fizi, mashariki mwa DRC. Inasemekana kuwa msichana huyo aliwaona wenziwe wakinunuliwa nguo za sikukuu na wazazi wao, jambo lililompelekea kujiona hana thamani ya kuendelea kuishi. Kulingana na kisa hicho, mamake msichana huyo alichukua jukumu la kumwadhibu kwa kiboko kwa mwili mzima. Dada mmoja aishie Australia ambaye tumemtwika jina la Asende Abwe anaomba watu wa Afrika kutambua kama pia wao kule ng'ambo wana gharama za kulipia. Anawaomba wa Afrika kuacha kuwasumbua kwa lengo la kuwaomba pesa kila mwisho wa mwaka, huku wakidai kwamba wao ndio walio na fedha nyingi.
Mimi namita kwanza batu ya Afrika mkokote kwanza biti mwikale kiti kya mbele. Haiko kusema juli bebaka namba yangu ya simu inakuwa sasa lukwe balwa kila mwaka bona nemi nikuvalishake batoto wako na familia yako kule juu yangu, no. Sikiliza guys, huku Bulaya na mwisho wa mwaka tunalipaka mabile. Huku Bulaya na mwisho wa mwaka tunalipaka manyumba, tunalipaka mabile ya moto, magaze, manini, ma electricité, mabile ya barabara. Msifikiri mwisho wa mwaka njo government inatuacha eti msilipe, tunangali tunabilipa. Kumbe wakati mnataka kutupasha magarama, mutupashe magarama za chini pana magarama za yulu.
Sasa twende kule Afrika ya Kusini ambako watu 10 wamethibitishwa kufariki huku 27 wakijeruhiwa baada ya lori la mafuta kulipuka katika mji wa Boksburg nchini Afrika Kusini Ijumaa, ikiwa tu imesalia siku moja tu baada ya sikukuu za Krismasi. Mlipuko huo ulisababishwa na ajali ya lori lililokuwa limebeba gasi ya LP kutoka kampuni ya Infinity Gas. Mlipuko huo ulitokea karibu na hospitali ya kumbukumbu ya OR huko Johannesburg, Afrika Kusini. Kwa kutamatisha taarifa zetu za mitandaoni ni kwamba Justin Bitakwira ni mfanyasiasa na raia wa Congo DRC. Anatarajiwa kugombea ugavana katika jimbo la Kivu Kusini kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2023. Kwa mujibu wa video yake inayotamba sana kwenye mitandao ya kijamii hasa ule wa WhatsApp, Bitakwira anatoa matumaini ya kufanya kazi na raia wa ulinzi wanaotetea nchi yake, kwa maneno mengine autodefense.
Na nikipita gouverneur mtaona sura za bazungu zitayala mwa hii mwingine, zitayala mwa hii province, na wale baguruguru bangu bote biko mapori, baraia Mutomboki, bamai mai bote batakuwa ba garde du corps bangu.
Ukiwa na taarifa yoyote ambayo umeirekodi na ungetaka tuitolee kipaumbele ama tuweze kuitangaza ndani ya M'BEMBE TV mahali popote uliko, wewe tutumie kupitia anwani iliyopo hapo chini. Mimi ni Barwan Mbaroko.